Karibu tena katika kipindi bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Vipodozi hivi vya Grace unavyovipata katika maduka yote, yani nikimaanisha maduka mangi mangi, supermarkets, pharmacy na duka lolote ambalo liko karibu yako. Ukiingia tu kuulizia vipodozi vya Grace basi unaweza kuvipata. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho. Ofisi inatazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona gorofa kubwa la vioo, gorofa ya kwanza utaona kuna bango letu la Grace Products. Tuko hapo kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Lakini pia unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, andika tu Grace Vipodozi. Lakini unaweza pia kutembelea katika mtandao wetu wa Instagram, andika tu official_grace_products. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Nikiwa kijana wa umri miaka kama 20 nilipata na tatizo. Tena sio 20, miaka kama 17 hivi nikapata na tatizo la meno. Fizi za meno yangu zikawa zinatoka damu na harufu mbaya ikawa inatoka.
Mdomoni, yeah.
Sikuelewa kwamba ilisababishwa na nini, kwa sababu kwenye familia tukiwa wengi namna hiyo, lakini mimi tu ndio ilinipata hiyo. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, miaka inaenda tu hivyo, inaenda hivyo hivyo. Nina ugonjwa huo naujua kwamba meno yangu huwa yanatoka damu. Siku zinaendelea hivyo, nikasikia dawa hii inatangazwa.
Ukasikia wapi? Nataka kujua hapo ulipoisikia.
Hii dawa nilisikia inatangazwa kwenye TV. Nikaipigia mswaki kama kawaida tu. Akili yangu wala sitarajii kitu. Najua tu ni dawa na yenyewe kama dawa zingine ambazo hazijanitoa mahala popote.
Kama dawa zingine.
Kwa hiyo nikaitumia siku ya kwanza asubuhi. Ndani ya masaa 3 kila nikipitisha ulimi kama ndio nimetoka kupiga mswaki. Nikaanza kushangaa. Akili yangu ikaanza kuniambia, hii dawa. Akili yangu inasema hivi. Akili ikaniambia hii dawa ni kama mti fulani nilikuwa nikiupigia ninasikia angalau muda unaenda kinywa changu kikiwa safi.
Okay.
Lakini mpaka ikawa jioni. Kila ninapomaliza kula chakula jioni huwa napiga mswaki. Siku hiyo nikaenda kupiga mswaki kutimiza wajibu, lakini kinywa changu nasikia kiko safi.
Hallelujah.
Ndani ya fizi kwenye kinywa changu kulikuwa naota manundu kama mawili au siku nyingine moja au mawili hivi.
Yeah.
Ukipitisha ulimi lazima yapo, nimetuna hivi, litayayuka kwa wakati fulani usioujua wewe. Kwa nikawanisha zoea, nikashangaa ndani ya fizi za chini kila nikipitisha ulimi niko safi, niko safi.
Amen.
Wiki ikapita, niko safi. Mwezi ukapita, nikanunua dawa nyingine. Nikasema zoa zoa, hii kweli ni zoa zoa.
The way to go.
Imeshazoa uchafu kwenye kinywa changu.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Asante sana Grace Products kwa kuweza kuwa mdhamini wa kipindi hiki. Naamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka kufikia tamati. Niko na mgeni wangu. Karibu Dokta.
Asante, asante sana mama.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu anatamani kufahamu jina lako, unaitwa nani, umetokea wapi, alafu kuna mambo mengi ambayo nahitaji tuyazungumze kuhusiana na viambato sumu.
Okay. Ya, mimi naitwa Dr. Devi. Nipo hospitali ya Tanzania ipo Kinondoni, mimi balozi wa Faransa. Leo nipo hapa kwenye kipindi hichi kuhusu viambata sumu.
Okay, Dokta, mwanzo kabisa ulikuwaga Muhimbili, vipi?
Ya, nipo bado Muhimbili lakini ya ya nipo hapo.
Uko kote. Sasa hivi uko barozini. Muda sio mrefu tutakusikia yule umepaa umeenda Ufaransa, usiondoke bwana, sisi tunakuhitaji bado. Maana madokta kwa nyuma nyinyi mkishaanza kusogea sogea katika barozi barozi hizi, mwisho wa siku tutasikia oh, dokta yuko Ufaransa.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ah,
Dokta, hebu twende kwenye point yetu. Kumekuwa na manunguniko mengi sana au mazungumzo mengi sana ya sintofahamu kuhusiana na viambato sumu. Hasa ukimwangalia mwanamke, yani mimi kama mimi ndio ninayetumia hivyo vipodozi vya viambato sumu. Lakini tumekuja kuona kwamba hivyo vipodozi vya viambato sumu mimi ninaumia, vinaniathiri kwa aina fulani, sawa? Lakini yuko baba naye inaonekana kwamba naye baba anadhurika
mm,
kutokana na matumizi ambayo mimi natumia viambato sumu.
mm, mm,
Lakini haijaishia hapo tu, tumeona pia kwamba hata na mtoto Yaani mama ambaye ni mjamzito anapokuwa na kile kiumbe tumboni, lakini eti nacho kinaweza kuathirika kwa kupitia vipodozi hivi vya viambato sumu. Sasa ninatamani dokta, kama mimi nilitumia hivyo viambato sumu na nikaweza kuumia sana na madhara ninayaona makubwa sana, mpaka leo bado ninajitibia macho, nafikiri wewe mwenyewe ni shahidi, na mara nyingi unanisaidia sana kupeleka kwa madokta mbalimbali, lakini umeona pia ninavyoteseka kuhusiana na pua yangu, kisa ni viambato sumu. Sasa natamani tuanzie hapo kwa baba. Yeye baba anaathirikaje endapo mimi mama nimetumia viambato sumu, lakini baba anakwenda kuathirika na viambato sumu? Na nataka niyajue pia ni madhara gani ambayo anaweza kuyapata kupitia viambato sumu, lakini kwa dakika chache tu, kwa sababu najua dokta ukianza kuongea utatiririka hapo katuwe tukukamate, kipindi kimeisha.
Sawa, nashukuru sana. Kwanza niwaambie watazamaji na nikupongeze sana kwa juhudi hizi ambazo unaendelea nazo sana sana kwa ajili ya kusaidia Watanzania kuhusu kuacha viambata sumu.
Asante sana.
Niwaambie watazamaji na Watanzania kwa ujumla, viambata sumu, yani kama vinavyoitwa viambata sumu, basi ni sumu katika mwili wako. Vina madhara makubwa sana sana sana, na kwa takwimu inaonyesha ambavyo matumizi sio tu ya viambata sumu, chakula katika maeneo mengi tunaokaa, vyakula, vitu tunavyokula vina sumu nyingi sana. Sasa ukichanganya na kemikali ambayo yanapatikana kwenye hivi vipodozi ambavyo watu wanatumia vya huko nje, vinaongeza madhara makubwa sana. Sasa nikijikita kwenye eneo ambalo umelizungumzia la baba, anaathirika vipi?
La baba. Kipodozi nipake nini? Kuathirika uathirike wewe kivipi?
Uathirike vipi? Nianzie kwanza kwa mama anayejipaka. Yeye anayepaka hivyo viambata sumu, vipodozi anavyovitumia, kwanza vinaingia kwenye mwili wa huyo mama kwa njia moja au mbili, lakini naomba nizungumze moja kwa njia ya ngozi. Anapopaka viambata sumu vinapita kwenye vinyweleo vya ngozi yake. Kuna matundu yanayopatikana kwenye ngozi.
Nayaona ambayo tunaita ons.
Kwa hiyo vikipita kwenye hayo matundu vinaingia kwenda kwenye vessels za damu, vinaingia kwenye mishipa ya damu. Vinapoingia kwenye mishipa ya damu, sio tu mishipa ya damu, lakini hata kwenye glands, tunaziita glands, ni mifuko ambayo inatoa majimaji tofauti na damu. Sasa ikinapoingia kwenye mfumo wa mwili wa mwanamke ndani, hapa ndo anapotakiwa ajue kwamba kwa asilimia kubwa mwanamke anaongozwa na kitu tunaita hormone, kwa asilimia kubwa. Kwa sababu maziwa ili yatoke kwa mama amnyoshe mtoto, kuna hormone ambayo ina secrete hayo maziwa. Ili mama aingie kwenye siku zake kuna hormone. Ili mayai yatoke kuna hormone. Yaani kila ambacho kinafanyika kwenye mwili wa mwanamke kuna hormones. Sasa kuna fluids ambazo zipo kwenye mwili wa mwanamke. Nataka Watanzania hapo wanielewe vizuri. Kuna fluid ambazo zipo kwenye mwili wa mwanamke ambazo hizi kemikali unazozipaka zinapoingia kwenye mfumo wa damu na mfumo wa majimaji wa mwanamke ndani ya mwili wake, vinaingia mpaka kwenye hayo majimaji au mfumo tunaoita ni fluid. Kuna extracellular fluid na intracellular. Kwa hiyo vinapokuwa vinaingia kwenye huo mfumo wake wa damu, vinapita kwenda hadi kwenye hizo sehemu za majimaji za mwili wa mwanamke. Kumbuka sehemu hizo za mwanamke ambazo nimezitaja zinatoa hizo fluid. Kwanza zina constant temperature, yani zina joto lake lenyewe la mwili wake. Lakini pili kuna pH. pH ni kiwango cha asidi au bezi, yani kina pH yake ambacho kinaweza kumfanya mwanamke akasustain kukaa. Kwa hiyo vinavyoingia kwenye hizo sehemu za fluid za mwanamke, sehemu za majimaji, nitumie hilo neno, vya mwanamke, zinaenda kuchanganyikana na sehemu hizo za mwanamke za majimaji. Majimaji yanaweza kupatikana ukeni, yanapatikana kama kwenye maziwa ambayo nimesema, lakini sasa nichukue kwenye sehemu mojawapo ya mwanamke ya uke.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona akipaka vipodozi, vipodozi yale kemikali zinaingia kwenye mfumo wake wa damu, zinapita kwenda kwenye sehemu mbalimbali za majimaji, lakini sehemu mojawapo ni sehemu ya uke, ambapo mwanamke anapokuwa anataka kufanya tendo la ndoa na mwanaume wake, ule ute, ile homoni inapotaka kuzalisha ule ute kwa mwanamke, unajikuta ule ute tayari umechanganyikana na zile kemikali.
Unaona?
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu vilivyopakwa viliingia kwenye mishipa ya damu, vikaingia kwenye damu.
Mm.
Kwenye damu sio tu damu peke yake, lakini kuna sehemu ya majimaji ya mwanamke, mojawapo ni sehemu ya ute wa mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo mwili unapotengeneza ule ute, unajikuta ule ute una kemikali zilizopakwa na yule mwanamke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zikiingia pale zinabadilisha pH, zinabadilisha yani tunaita morphology, kwa Kiswahili wanahitaji mfumo wa ule ute utendaji kazi wake unabadilika, kwa sababu wenyewe unakuja naturally, unakuja kwa lengo maalum.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini nakumbuka unasaidia pia hata mbegu inapokuja ule ute yani ni kama kipokeo cha zile mbegu.
Yeah. Uh-huh.
Sasa pH ikiongezeka, kemikali imeenda pale, asidi imekuwa kubwa, unajikuta hata mbegu ikija ikiingia pale inakufa, kwa sababu inakuwa haina yani ile kawaida yake ambayo inatakiwa iwepo inakuwa sio ile.
Mm. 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 Acha masiara. He, nyie nyuma ya kamera huko mnasikia? Maana niko na vijana hapa. Mnasikia? Ehe. Kwa hiyo kumbe yale majimaji yanakuwa tayari na yana viambato sumu.
Kwa unaweza tayari anakuwa na viambato sumu
Kwa hiyo zile mbegu zinapotoka kama ndio siku ya kutengenezaji wa mtoto, badala ya kwenda kule kutengeneza mtoto, zile mbegu zinakufa au zinaweza zikaingia baadhi ambazo hazijaumia, nyingine zimeumia, ndio matokeo yake mtoto anatoka mtoto.
wa mtoto zinaathirika, anaweza kawa hayupo vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo na ndo maana niseme Dr. Grace, Dr.
Mm.
Elizabeth, hichi kitu kimeleta madhara sana. Watu wengi wamekuwa wanatafuta hospitali, wanakuja kuulizia, mbona mimi mwanaume wangu yuko vizuri,
Ana nguvu za kutosha tu na anatoa sperms nzuri tu.
mbona mimi sipati mtoto kabisa? Na tukimcheki mwanamke tunamkuta mayai yake yako sawa, mayai yake yako sawa tu katikati na kunywa mafuta ya upako na kulipia hela.
Mm. Na baba ukimcheki naye yuko sawa. Tatizo liko wapi? Ndio watu wanakimbia kwenye maombi sasa wakaombewe.
Lakini unakuja kuona tatizo lipo hapa katikati, sio mbegu, sio kwenye mayai, wala sio mbegu za mwanaume, ni hapa kwenye hichi kipengele cha ute unaopatikana kwa mwanamke, umechanganyika na kemikali, umebadilisha mfumo ya pH ya ile sehemu imebadilika.
Mm.
Kwa mbegu ikija inashindwa kusustain kuishi yale mazingira.
Kwa hiyo kumbe dokta, kwa ufahamu wangu mimi nilivyokuwa nafahamu, nilikuwa nafikiri kwamba ni kwa sababu mimi napaka vile vipodozi. Kwa hiyo ninapovipaka, labda ninapokutana vile na mwanaume, sasa vile vipodozi anajikuta labda amejipaka na yeye kwenye sehemu zake za siri kwa bahati mbaya.
Sehemu zake za siri.
Kumbe sio kwamba kwa kupaka, kumbe mtu unavyopaka vile viambato sumu vinatembea kwenye damu.
Hapana.
Sawa.
Vinapita kwenye mfumo wa damu.
Kwa hiyo hakuna namna ambayo mwanamke au mwanamume anaweza kukwepa, bali atakutana navyo wakati anafanya tendo la ndoa.
Kukwepa hawezi. Lazima
Ina maana watu watumie sasa mipira. Kama mwanamke anamkuta yuko hivi, kwa mfano wanaume wakati mwingine wanapenda kuwa na michomoko yao nje, unamkuta mama ndani yuko safi kabisa, mambo mswano, lakini mchepuko nje ndio huo unatumia mkoloko.
Anatumia.
Kwa hiyo anauawa kwa mchepuko, akija ndani haviwezekani. Kwa hiyo hapati ndani wala hapati kwa mchepuko.
Kabisa.
Mnasikia mnaonitazama katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, hapa dokta anafundisha somo zuri sana, somo ni la muhimu sana. Yaani tuweni makini. Ndiyo baba, unaweza pia usipate hayo madhara kwa mke wako, lakini kama una mchepuko wako nje ukaupata na ukapoteza kote kote, ndio unakuta mtu anahangaika huko na huko, anasema labda ngoja nitafute mchepuko mwingine, kwa nini huyu apate ujauzito?
Kabisa. Unapata.
Kwa nini na mke wangu pia apate ujauzito? Unakuta mtu amewapanga wanawake kama 10, kumbe tatizo kalitoa kwa mtu mmoja, kila anapokutana nalo huku mbegu zimekufa.
Mwingine ana kabisa.
Hatari.
Kwa hiyo hiyo ni moja na mimi nazidi kukupongeza ili tatizo la wana sasa hivi ndoa nyingi kukosa watoto, na wakicheki unamkuta mwanaume yuko vizuri, mwanamke yuko vizuri, limeongezeka kwa kiasi sana, limeongezeka sana.
Ni tatizo kubwa sana. Watu wamekimbilia kwenye maombi, kumbe sio maombi, kumbe ni wewe mwenyewe ndo unammaliza mume wako ndani.
Tatizo sio maombi.
Wanaume stukeni, mnasikia? Shauri yenu. Aha.
Na nimalizia hapa.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke anapokuta ile sehemu ya ute ute, nasema nimechukua sehemu moja tu ya ute wa mwanamke kutokana na ulichoniuliza.
Mm. Yeah.
Kwa ule ute mwanamke unapokuwa umechanganyika na vile viambato sumu, kinachotokea mwanaume anapoendelea kujamiana na huyu mwanamke, nini kinatokea?
Mm. Mm.
Majimaji yanayopatikana kwa mwanamke kwenye ute yanaanza kupita kuingia kwenye mfumo ya mirija ya ume wa mwanamume, tunaita urethra.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu mwanaume maumbile yake sehemu anapopata mkojo, anapotoa mkojo na anapotoa mbegu ni mshipa huo huo tunaita.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ule ute unaanza kuwa unaingia yale ute ute Unakuwa unapita.
Mm.
Lakini pia ule uteute unakuwa tena unapita kupitia kwenye uume wake.
Mm.
Ile ngozi ya uume anapokuwa unapita, viambato sumu vinaanza kupenya kupitia mashimo ambayo yanapatikana kwenye uume wake.
Mm. Mm.
Kama ambavyo vinaweza vikaingia kupitia kwenye ngozi, ndivyo ambavyo vinapitia kwenye ile ngozi ya mwanaume kwenye uume wake, vile viambato sumu ambavyo viko mule.
Mm.
Kwa vikiingia vinapita kwenye mishipa tena ya damu mule mule. Kwa hiyo inapokuwa inapita kwenye mishipa ya uume, inaingia kwenda kwenye sehemu ambacho ni kiwanda cha kuzalisha mbegu za kiume.
Mm. Okay.
Kwa mwanamume anaanza kuathirika. Sasa hii ni baada ameshajamiana mara ya kwanza, mara ya pili, madhara yanaanza kuendelea taratibu taratibu, unashangaa ile kemikali zinaanza kupita kwenye mishipa, zinaanza kwenda kwenye kiwanda kinapozalisha mbegu za kiume.
Mm. Mm.
Pale unajikuta mbegu zinaanza kuzalishwa ambazo hazina nguvu, unaanza kuona hazina uwezo wa kuzalisha.
Ah, labda nikuulize hivi. Okay, fine. Ndio hivyo mwanamke anatumia hivyo viambato sumu. Na huyu mwanaume huyu anapokuwa anajamiana naye, sawa? Anaanza kuathirika yani kwa muda gani? Miezi miwili, mitatu, mwaka,
Inategemea.
inategemea.
Inategemeana na kiwango cha mwanamke matumizi yake. Kuna mwingine unajikuta
Mm. Ah, no, si tukishatumia kama mimi ninavyosema, kama mimi nimetumia miaka 18, sawa, lakini nataka tu kujua ni mwanaume kama huyu ambaye anaanza kuathirika, mbegu zake kuanza kupungua nguvu, yani inaanza baada ya muda gani? Kwa sababu si kila siku anakutana na mke wake bwana, au kwa wiki mara moja, au wiki mara mbili, lakini nataka tu kujua hapo anaanza kuathirika kwa muda gani mpaka anafika mahali zile mbegu chui.
Kadiri ambavyo unaendelea kukutana na mwanamke wake ambaye anavitumia viambato sumu, ndo kadiri ambavyo anazidi kupata madhara.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kadiri ambavyo anaendelea kukutana naye ndio madhara yanavyozidi kuongezeka.
Okay. Mm.
Kwa hiyo
Kwa anafika mahali wanakuwa tu wanafanya starehe.
na hapa ambacho kinakuja, mwanaume nafikiri ilishakuja tukakuta hii kesi moja, mwanaume anakuja kifua mbele, mimi nafanya tendo la ndoa saa zima, mimi niko vizuri, kwa nini hapati mtoto?
Mm. Mm. Mambo fulani na niko vizuri eh. Mm.
Tukamcheki mwanamke yuko vizuri, cheki mwanaume anasema mimi siwezi kucheki, mimi niko sawa, ningekuwa kama nakosa nguvu nisingekuwa naweza kwenda hata muulize mke wangu.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye tukaanza kuulizia hizi cases, tukamcheki kipimo kingine cha kugundua electrolytes kwenye mwili wake.
Mm.
Electrolytes ni hizi sio kemikali, ila ni hizi kemikali ambazo zinapatikana ndani ya mwili wake wenyewe, mfano masodium, mapotassium. Tukawa tunaangalia hizo electrolytes zake, kuzicheki tukakuta ziko juu sana. Tukamwambia kuna hichi na kinaleta madhara kwenye mwili wako, kinasababisha hata huku unaweza kuwa mbegu hazizalishwi vizuri au zinazalishwa zinakufa.
Mm. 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 Wakati huo lakini mnakuwa mnamwambia ukweli kwamba ni viambato sumu vinasababisha, au mnalenga tu kwamba kuna kitu fulani?
Baadaye ndo tukagundua kwamba tatizo lipo kwa mwanamke wako.
Mm.
Viambata sumu wewe umevitoa wapi? Yaani hii sumu zinapatikana wapi?
Mm. Mm.
Wewe unatumia vipodozi vikali? Hapana.
Mm.
Wewe unafanya hivyo unatumia? Hapana, mimi sifanyi. Nikatulia basi itakuwa hapa.
Okay, na mnapokutana sasa na tatizo kama hilo kwa mwanaume kwamba ni mke wake ndio kamsababisha, huwa mnawasaidiaje?
Mke. Mara nyingi tumekuwa tunawashauri personal kwa sababu watu wengi hawapati.
Mm.
Ndio maana mimi nimeanza kusema tunakupongeza.
Amen.
Tunakupongeza kwa sababu ni elimu ambayo hospitali tukimshauri mtu kwamba emu acha kutumia hivi, ni kama tunamuingilia personal. Ni kama wengi wameichukulia, bado elimu haijakuwa. Tunatafuta watu wengine wengi, kama kuna mashirika mengine tunatamani waendelee kuiga mfano wa Dr.
Mm.
Eliza hapa, kuendelea kuelimisha hili swala, kwa sababu mtu akija tukamwambia viambato sumu vinamwathiri, acha mwanamke, anasema nyie dilini na maswali yenu ya hospitali, mpeni dawa tumie.
Mm. Mm. Kwa hiyo kumbe tatizo pia liko kwenu wanaume.
I mean, tunamzungumza na mwanamke sasa, tukimwambia mwanamke kwamba wewe hili tatizo unamwathiri mwanaume.
Mm. Mm. Kwa mwanamke kupokea ni ngumu.
Sasa aha.
Unajua mnachotakiwa kufanya vipi? Kwa mfano kama mimi mpaka leo nikaweza kuwa salama kwa sababu mimi dokta aliniambia kwamba namhitaji na mume wako, kwa sababu tatizo la mtoto ninaloliona ni kwa sababu limesababishwa na wewe, na wewe tukizungumza na wewe kama wewe hautalitilia maanani, tunamhitaji mume wako.
Okay. Litupokea.
Kwa hiyo alivyoitwa mume wangu, ndipo mume wangu akapewa hili darasa. Lakini naongea ukweli kutoka moyoni, bila mume wangu kuitwa na daktari na kupewa darasa kwamba mimi ndo ninayemwathiri mtoto mpaka kesho kutwa, Mimi ningekuwa bado natumia vipodozi viambato sumu. Ndio maana nasema kwamba kama hilo mwanamke ukimweleza kitu kama hiki, ndio wewe ndio unasababisha haya kwa mume wako.
Mm. Mm.
Kupokea kwa mwanamke sio rahisi. Lakini je, sasa kwa wakina baba kama nyinyi hawa ambao mmekutana nao, ambao mmegundua kwamba kuna tatizo kama hilo, mnavyowasaidia wao wanafanyaje?
Aha.
Wanaenda kwa wake zao wanawaambia acheni au inakuwaje? Alafu mwisho wa siku nitataka kujua ameshaathirika hivyo, anawezaje kurudi kuwa kama mwanzo au ndio imekuwa bye bye?
Aha. Mm. Okay.
Mm.
Nikianzia hili swala la pili, la kwanza, tukiwaelekeza kwa mfano, tukamwambia mke wako wewe ndo unasababisha, wote wanakuwepo pale.
Mm. Mm. Mhm.
Tukimwambia lakini mwanaume una nafasi ya kumwambia huyu aache hivyo, wanajibu kirahisi.
Mm. Lakini hakuna kinachofanyika.
Wanajibu kirahisi kwamba sawa, tutaenda kuongea.
Mm.
Sasa wakijibu vile, hauwezi kuwa na kitu kingine cha zaidi cha kuwaambia, ila
Unakuta labda mwanaume naye ndio kashafika mahali hataki tena watoto, ndio maana anaona hivyo, anaona bwana, mimi nataka tu kufanya starehe.
lakini ina madhara.
Yote yanawezekana.
Watu wamepata kansa ya nani, prostate cancer.
Ndio mwisho nitataka ufike hapo kwamba pamoja na kwamba madhara yake baadaye yanakuwaje na yanatibikaje, lakini kwa hapo tunataka kwamba kwa hiyo wanaume huwa hawako tayari pia kulipokea, anapokea tu lakini halifanyii kazi.
Mm. Okay. Hawalifanyia, na ndio maana tunatoa rai muendelee kutoa elimu.
Mm.
Kwa mfano wakiendelea kupata hii elimu, hata wamekaa manyumbani, tunajaribu kuambia waache kutumia viambata sumu na wanaume zao wajaribu kuwashauri.
Yeah. Mm.
Zipo vipodozi ambavyo ni vina zaidi, vinaweza vikamsaidia zaidi, ambavyo havina kemikali.
Mm.
Kwa mfano vipodozi vya Grace vinaweza vikatumika na ukavitumia na ukawa mzuri kabisa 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 kabisa.
Mm. Si kama mimi nilivyokuwa mzuri dokta. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo tunawashauri hichi kitu, na mkiendelea kuwashauri na kuendelea kufanya hivi kama unavyofanya Dr. Eliza, tunaamini tunaweza kwenye jamii tukapata mwitikio mzuri.
Mm.
Tofauti na pale hospitali wakija tunawaambia una tatizo hili limesababisha hivi, anasema basi niandikie dawa. Anambia tunakuandikia dawa, lakini usipoacha dawa zitakusaidia.
Mm.
Zitakuletea kesho shida tena.
Mm.
Ah, basi haina shida, nitaenda kuongea naye, lakini sio wote wanaongea. Niseme hivi, kuna madhara makubwa sana ya kuendelea kuwa na mwanamke anayetumia, okay, sio kuendelea, ila kuendelea kujamiana na mwanamke ambaye anatumia viambato sumu. Sio tu kwamba nguvu za I mean, sio nguvu za mbegu zitakuwa zinashindwa kuzalishwa, ila pia unaweza ukapata kansa. Pata kansa, tunaita prostate cancer, unapata kansa.
Ndio maana siku hizi unakuta watu wengi anakuambia wanatumia kiswahili gani kile? Anasema nini? Nini? Hivyo yani. Yaani kwamba watu wengi wanakuambia mimi bwana mume wangu mambo fulani. Ndio hiyo unakuta mtu anaenda anafanyiwa operation, wanaita tezi dume, si ndio?
Hamna. Ya. Tezi dume, ya.
Matezi dume imekuwa matezi dume, matezi dume imekuwa matezi dume, na unakuta sasa hivi hata vijana wadogo tu tayari wameshakuwa na tezi dume.
Wanapata tezi dume.
Wakati hivi vitu tulizoea kuona wazee wa zamani, mtu yani ameshakuwa mtu mzima, ndio tunaamini kwamba akishakuwa mtu mzima mambo fulani ndio yanakuwa, au watu wengine wanasema kwa sababu anatembea sana na wanawake wengi ndio maana anapata tezi dume.
Kabisa, kabisa, kabisa. Ndio yanapanda, ya. Ya.
Kumbe sio kweli. Kumbe tezi dume siku hizi inakuja mapema pia kwa sababu ya viambato sumu ambayo ndo tunaita kansa, si ndio?
Viambato sumu. Cancers hizo.
Endelea kuwasaidia wanaume wenzio dokta.
Tena nashukuru sana Dr. Eliza kwa kuelewa hilo.
Yeah.
Umenisaidia sana kwamba vijana, juzi amekuja mtoto wa miaka 10 ana tezi dume.
Mm. Sasa naye anatumia vipodozi au?
Mama yake anampaka.
Yeah, nimeona watoto wengi wanapakwa. Yes, yes, yes.
Ana tezi dume.
Acha masiala bana.
Nakwambia kabisa.
Yo.
Ana prostate na it's very very rare, lakini tunashangaa sasa hivi inatokea.
Jamani, wakina mama mnaosikia sasa hizi jamani.
Tumeikuta hiyo cases.
Hichi ni kitu ambacho tunakiongea, lakini ni kitu ambacho kinahuzunisha sana. Dokta hapa anasema mtoto wa miaka 10, sio miaka 10 tu, watoto wengine wadogo na wengine dokta wanakuwa wamezaliwa tayari mtoto yote ana kansa, mtoto sijui ana sukari, mtoto mdogo unashangaa hivi vitu amevitoa wapi? Mimi nishaenda kuona watoto wengi ambao huyu Flora Nitetee ambaye anadili sana na mambo haya ya jamii, ya kijamii. Nimeshaenda sana, nimekuta watoto wadogo hospitalini huko, alikuwa ananipeleka mpaka analia. Mtoto mdogo eti ana kansa, mtoto mdogo eti ana tezi dume, kalitoa wapi? Kivipi? Kumbe ni viambato sumu. Wakina mama jamani, tafadhalini, urembo ndio tunaupenda, lakini urembo ambao unakuletea madhara kwenye ngozi yako, kwa mzee, kwa mtoto, huo sio urembo.
Hajazaliwa nacho.
Alishajisemea siku moja Waziri Ummy wakati ule akiwa waziri wa afya, sio sawa, usimpake mtoto vipodozi vikali tafadhali.
Urembo huo unaotaka wewe, upo huo unaotaka huo, hebu jipake wewe mwenyewe, lakini pia mwisho wake ni mbaya, kwa sababu wewe pia una mwanaume.
Sana.
Inawezekana hata pia labda hujaolewa, ni dada tu au ni binti tu au ni mama tu, labda ndoa yako ilishakufa au ndio hivyo umebaki mgani, lakini ukaamua tu kubaki kujiweka ili uwe mweupe upendeze. Lakini ndugu zangu, kuna wanaume wa watu ambao unakutana nao wakati mwingine, ndio hiyo tunawasababishia makansa, matezi dume yamekuwa matezi dume mengi.
Yeye mwenyewe inamletea madhara
Lakini pia hata mwanamke mwenyewe naye anaishia pabaya. Hapa bado mimi nataka tumzungumzie tu mwanaume, tutarudi pia kwa mwanamke, alafu pia tutaingia pia kwa mtoto, sawa?
mwanaume.
Lakini kina baba, tafadhalini chukua hatua. Sawa, unampenda, yuko mweupe, anapendeza, anang'aa, lakini kumbuka kwamba aumii yeye tu, utaumia na wewe, na sio wewe tu, pia kuna watoto wako pia nao wataumia.
Kabisa.
Ila wakina mama na waukanya tena na kukanya kwa ukali kabisa. Acha kumpaka mtoto vipodozi viambato sumu, acha. Vipo vipodozi vizuri kabisa ambavyo mtoto kimpaka anakuwa salama, ngozi yake inakuwa nzuri, mtoto aishi pabaya.
Safi.
Sio vizuri kuhangaika na mtoto, muache mtoto hata kama na weusi pee kama hapa kwenye meza, muache aje ajaribu mwenyewe, lakini we mwenyewe usisubutu kumfanya mtoto namna hiyo, kwa sababu haya madhara dokta, mimi alimpata pia mtoto wangu. Kwa hiyo sipendi kina mama. Hichi kipindi ni kizuri sana, dokta anazungumza vitu vizito sana ambavyo vinakusaidia wewe pamoja na familia yako ambayo inakufuata nyuma, na nitaviongea kwa ukali mno, na nitakuwa mwanaharakati mbaya sana, yaani kwenye hili eneo tutagombana.
Inaweza kawasaidia.
Okay, tunamsaidiaje sasa huyu mwanaume tayari ameshaathirika?
Huyu mwanaume ameathirika, kwanza niseme dawa zipo moja ya za hospitali, lakini pili nimwambie kupata madhara ya hizi nguvu mbegu kuzalishwa, unaweza ukazipata.
Okay.
Moja, kitu kikubwa cha kwanza ni kuepuka kuendelea kujamiana na mwanamke anayetumia vipodozi.
Anamwachaje na anampenda?
Kwa hiyo hii elimu ambayo tunaizungumza, hata ukiwa unatazama mtazamaji, usiichukulie tu kama ni sehemu tu unaangalia, lakini chukua hatua. Ni ngumu kama anavyosema mwanamke hataki, lakini inabidi uchukue hatua, aache viambata sumu ili mke wewe uwe salama mwanaume. Lakini cha pili, baada ya kuacha, nilivyosema, zipo dawa ambazo wataendelea kutumia ambazo zitaendelea kuzalisha na kutunza morphology za mbegu zake taratibu, zitaendelea kukua akiwa anafanya mazoezi na anakula vizuri, inasaidia kabisa na irudi. Ila akiendelea kujamiana na mwanamke ambaye anatumia viambato sumu, basi itaendelea kumletea shida.
Sasa dokta, na nyinyi kwani msiwe tuna kipindi maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu? Watu wanaumia dokta, na watu wenyewe sio kwamba wanaumia wao tu, hata nyinyi madokta pia tunawaumiza.
Kweli.
Unataka kuniambia hapo ulipo wewe hatumii?
Ni kweli.
Sema ukweli, hatumii.
Mimi nipo kwenye harakati kabisa.
Upo kwenye harakati.
Yaani tena harakati sio hauko peke yako. Na nishaanza, boxi zishashuka pale.
Nimekuelewa kwa sababu nakuona kila siku nabeba vipodozi hatari.
Yaani mimi nakwambia nimeanza harakati.
Jana yenyewe tu hapo umetoka kuchukua nani, alafu umeenda Muhimbili nikakuona mke wako akaziuza. Alafu akaziuza kukuambia yeye sasa ni mind. Hey, aliuza balaa, aliuza bei ya gari ile sabuni.
Sana, lakini walikuwa na uhitaji. Walikuwa na uhitaji sana sana.
Yeah. Yeah. Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Dokta amezungumza mengi sana kuhusiana na baba. Nafikiri baba, somo hili umelipata na umelielewa vizuri sana.